Ni Mungu wa maajabu, Mungu wa ishara, Mungu unayetujia kupitia neno lako sahihi ambalo ni maajabu ndani ya maisha yetu. Roho wako acha tawale. Tuzungumzie leo mapenzi yako juu ya asubuhi ya leo, juu ya nafsi zetu, juu ya maisha yetu katika kila hatua. Bwana, tunajua wewe ni Mungu ambao umekutujia tena upya. Roho wako Mtakatifu ndiye atawale katika vipindi hivi, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Keti mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nina furaha tele kuwaona. Kweli Mungu anatenda maajabu. Kati imekuwa asubuhi ni neema. Amen. Wengine saa hii wameenda hawajui kitu kinaendelea. Tu katika somo inayosema nini? Nasema nini? Si lugha yetu nasema nini?
Trois piliers.
Trois Trois yes.
Piliers.
Za siku. Nipatie yako. Hapana. Yako ya leo. Una shairi ambayo yako ya siku ya leo. Mama pasta, una shairi yako ya leo za siku. Trois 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 za siku. Yeye alisoma Ufunuo sura kwanza. Yeye ndiye alipata, ndio mahali kuna nini? Kuna za siku, habari za nini? Za siku. Wale walikuwepo mahali hapa Dimash wamenielewa. Sasa tulizungumza kwamba kuna nguzo tatu zinazomleta mwanadamu ili akue kiroho na aweze kuwa mshindi. Tukaona nguzo la kwanza ni kuishi neno la Mungu. Tunaona nguzo la pili ni maombi. Sasa katika hali ya maombi, alafu ndio tunaendelea tukiongea kuhusu ile nguzo. Tukaona ya kwamba maombi ni nguzo inayosaidia mtu wa ndani kukua. Sasa maombi tunajua, tunasema mtu anajua kuomba, lakini tunaona sasa namna ya kumjia Mungu. Waweza ukaja kwake wamuongelesha kwa maneno ambayo hayastahili na hayafai katika muda huo. Kumbe ungeongea hivi, lakini unakuja ongea mambo mengine, anashindwa kukuelewa. Je, tukaona ya kwamba waweza kuja kwake kumjia Mungu, unaweza kuja kwake kama rafiki au namjia kama baba. Sasa mahali tulipo unamjia kama yeye ni jiji, hakimu. Bwana asifiwe. Tuliongea sana vile unaweza mkuja kwake kama rafiki wakati unamtetea mwenzako, unamwombea mwenzako. Tukaona mfano wa Ibrahimu, akatetea Lutu, akasema ukipata watu 50, ukipata watu mpaka afika hata hatua 5, lakini Mungu asema sitaangamiza. Alipofika Sodoma hakupata hata na wale watano, akaangamiza. Lakini Ibrahimu na ametetea na amemtetea pale, umemjia Mungu kama nini? Rafiki. Namaanisha tetea mwenzako, umshughulikie mwenzako kwa shida ambazo anazo, wazifanya kama ni wewe. Hapo umekuja kwake kama nini? Kama rafiki. Tukaingia katika hatua ya pili, umekuja kwake kama baba. Baba ndani ya nafsi yako inashuhudia kweli kweli kama kweli huyu ni baba. Unamwomba jambo, ukishaliomba unaliua hapo hapo. Baba anahitaji pesa. Tunajua kuomba baba, lakini hatumpee muda wa kumsikiliza kuje kutenda. Wafanya mipango, unapomaliza kufanya mipango wewe mwenyewe tena unaenda tekeleza, haujaomba Mungu, Baba nilikuomba unifanyie hivi, au mimi natafuta fanya hivi, Mungu naomba unipee uhakika kama kweli nitende hayo, kuliko kumsubiri akupee mawaidha kwenye maono au katika njia ya neno la Mungu. Wewe unakwepa mara moja unatekeleza. Mimi najua Mungu amesikia. Anasema huyu hanijui huyu. Haunyabia kama baba. Je, nafsi yako inashuhudia kabisa kweli ni baba? Anasema alituzaa.
Na akatufanya kuwa wana, tena kutufanya kuwa warithi watakaorithi ahadi zake. Sasa ile SP tunachukua sana baba wetu wa kimwili, lakini kusema tunachukua Mungu aliye mbinguni kama baba wetu, na anahitaji atoe fikra zetu kuelewa kama tulizaliwa na mwanadamu, anatuadopte ili turithi na yeye ndiye tutazame, kwani Biblia inasema alaaniwe ategemee nani? Mwanadamu. Tutegemea sana wanadamu, lakini Mungu hatumtegemee sana. Unapomjia kama baba, inabidi uondoe fikra zako kwa wanadamu, umtegemee yeye kwamba nimemwambia mimi najua atatenda. Kama roho yako imefika katika hiyo hatua, baba atakujia kila mara. Bwana asifiwe. Nazungumzia tu kwa wale ambao hawakukuwepo. Sasa unajua tunaingia kwa hatua tatu. Yeye anakuja kwako sasa kama hakimu, unamjia kama hakimu. Mungu anahitaji tumjie kama hakimu. Kwa nini? Tumesoma kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza hadi 8. Luka 18 mstari wa kwanza hadi 8. Kuna wakati unamjia kama hakimu. Inamaanisha hakimu ni mahali kuna kesi. Kuna kesi ambayo imetolewa. Umeshitakiwa mahali fulani, au unahitaji haki yako. Mtu amechukua haki yako, unasema pana, lazima naenda mahali kuna hakimu. Unamtetea, unamweleza, unamweleza, unamweleza. Wanakuambia siku fulani utakuja wapi? Utakuja mahali kuna nini? Sijui kama unasema nini kwa Swahili. Parke. Tribunal. Hiyo ni French. Utakuja mahali kuna mahakama. Bwana sifiwe. Sasa kuna maneno lazima utayaomba. Si maombi. Kuna vitu ambavyo unavyo vitakavyo kuruhusu usimame mbele ya nini? Ya hakimu. Tuone huyo mama. Luka 14 mstari wa kwanza. Msomaji.
14
18 mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza inasema hivi: akawaambia mfano ya kama imempasa watu kuomba siku zote.
18 Luka 18. Acha nisome. Mstari wake ni wa kwanza. Inasema hivi. Akamwambia mfano ya kwamba imewapasa, ni hapo.
Hapo hapo tu.
Ni verse D. Palikuwa na katika mji fulani mtu hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki yangu na adui wangu. Huyu ni mwanamke. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Kuna mtu ambaye katika Biblia inaongea vizuri. Alikuwa hamchi Mungu, hamjali Mungu na hajali na watu. Wale watu wako tena wana vyeo, wana nafasi za juu. Kisha kunatokea mama mmoja anasema, na mimi natafuta haki yangu, kuna mtu ambaye ameniuzi. Yeye hajali hata hamjali Mungu, lakini anatafuta nini? Haki yake. Anamwambia utakuja kesho asubuhi saa 2. Yeye saa moja mara moja yuko. Nimekuambia zamani, jamani, nimekuambia saa 2. Okay, utarudi mahali hapa saa 3. Mara moja yuko pale saa 2 tena. Sasa mimi nimekuambia saa 3. Bo, kuja saa 5 mara moja saa 4 yuko. Hapana. Huyu jamaa akasema hapana. Huyu mama anatafuta haki yake. Amenichosha. Amenichosha. Tafadhali muangalie dokima zake haraka. Lakini kwa kuwa mjane huyu Ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia kila saa. Verse 7. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? 8. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hii ni mambo mengine. Ni mfano unaoonyesha kwamba ni mwanamke anayotafuta haki yake. Sasa wanakuja kutuonesha kwamba sasa Bwana Mungu wetu ana wale wateule, wale waliojitenga katika dhambi, wanaomlilia mchana na usiku. Anasema atawapatia haki kwa upesi. Atawapatia haki kwa upesi. Wakidai haki yake, wakimlilia saa ngapi? Siku na nani? Mchana na usiku. Kuna wakati haujamlilia, kuna maneno lazima utaongea. Leo tumefunzwa kwamba kuna wakati inabidi tunamlilia Mungu. Kuna mahali nienda kanisa fulani wakasema, unajua Mungu anasema lazima tumlilie. Leo ni siku ya kilio. Lazima machozi yaanguke kwani tunamlilia. Biblia inasema tutamlilia mchana na usiku, atajibu haraka. Alotulie, tunalia. Watu wanalia. Unajua baba, hakuna cha nikueleza. Wakati wa kesi si muda wa kulia, ni kuja unajitetea. Hakimu haiko kwa machozi yako. Hata unafika pale mahali kuna parke, wanasema mama, tueleze jambo likuaje. Anakwambia machozi yako haitatutisha. Ni uongo, ni ukweli? Ni hivyo. Kuna muda unakuja mahali kuna Mungu kama nani? Kama hakimu. Unakuja unajitetea, una document zako zote ambazo unasema kulingana na hiki na hiki na hiki na hiki, mimi natafuta haki yangu. Hutamsumbua Mungu. Yeye anasema wale wanaomlilia mchana na usiku atawajibu kwa kuchelewa. Hatuko pamoja. Atawajibu kwa kuchelewa, atawajibu haraka, kwa upesi. Mumemjia Bwana kwa njia ya hakimu. Unajitetea, unajitetea. Si muda wa magoti, lakini unamwambia Baba, kulingana na hiki, kulingana na hiki. Tutaiona katika somo. Petro ya kwanza 5 mstari wa 8. Sasa wakati unakuja Baba unajitetea. Watu hawajawahi enda mahali kuna parke kama hauna mtu ambaye alikushitaki. Si ni hivyo? Hautaenda saba peke yako. Kuna yule aliyekuita alafu mwapigana na yeye. Yeye anasema mimi haki yangu ni. Sasa tumuone yule ambaye ameenda kukushitaki ni nani? Soma kitabu cha Petro ya kwanza sura 5. Petro ya kwanza sura 5 mstari wake ni wa 8.
Muwe na kiasi na kuangalia adui yenu Shetani kama simba ya kunguruma anazunguka zunguka akitafuta mtu amumeze.
Yes. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa kuna mtu anaitwa Ibilisi, ni kama simba inayenguruma Akizunguka zunguka akitafuta mtu amumeze. Akifanya nini? Anakutafuta akuletee kesi itakayokuangusha, itakumeza. Ule ndio mshtaki ambaye amesimama. Kitu atakachofanya, anatafuta maneno uliyoyasema ambayo hayako kwenye mapenzi ya Mungu au kwenye neno la Mungu. Ulisemaka hivi. Hizi ni kesi. Mshtaki ni huyo. Kuna maneno uliongeaka, ukaja ukamwambia mtumishi wa Bwana Benjamin, ulisemaka hivi hivi, uliikamilisha? Hizi ni maneno yeye anaandikaka. Mshtaki. Jambo la pili anakujia tena, sema kuna kesi ulifanyaka mbele haukuimalizaka. Ni kama vile alikujia Musa, wanakuja kuchukua mwili wa Musa, anasema haiwezekani, mtamchukuaje? Ulimwambia kazungumuze na jiwe, yeye kafanya nini? Akagonga jiwe. Hiyo ni kesi imeandikwa katika ulimwengu ya kiroho na imesimama juu yako, na kweli wanapochunguza ni kweli. Tunamshtaki. Anakuja tena hatua ya tatu, anasema kuna dhambi ulifanyaga kabla uoleke, kuna mtu ulitembeaka na yeye. Au wakati umeshaingia kwenye ndoa, kuna mtu ulitembea na yeye siku moja, lakini watu hawakujua. Mimi najua. Imeandika kwenye ulimwengu ya nini? Ya roho. Anakuja tena. Kwanza mzizi wako wa kuzaliwa watoka kwenye laana. Wale wazazi we. Anakupea historia ya familia yako. Ni kesi imewekwa katika koparke. Alafu kila mahali utakapotembea, unatembea kuna kesi. Mapepo anasema kuna kesi, una kesi, una kesi, hauna haki. Soma kwenye kitabu cha Ezekiel 16:44. Hii ni kesi ambazo zimeshawekwa kila mahali unapopita. Mapepo anasema kwanza huyu ana kesi, hana haki. Waenda fanya biashara, sema hapana, huyu hawezi fanya biashara. Aha. Alizaliwa na baba ambaye ni maskini fukara, hana haki ya kupewa. Hiki ni kesi watembea nacho. Waingia kwenye biashara, mapepo nasema hapewi, hawatafanya biashara. Tufanye mfano mmoja pale, Ezekiel 16:44, tusomee 16:44. Sorry.
44 ya Ezekiel iko inasema hivi: Tazama, kila mtu anayetumia mezali atatumia mezali hii juu yako akisema, kama mama alivyo ndivyo alivyo binti yake,
Yes. Achie hapo. Kama mama alivyo
ndivyo alivyo
ndivyo alivyo nani?
binti yake.
Nasema si unaona? Mama yake alifanya usherati akakata mimba. Sasa lazima msichana wake naye afanye nini?
Atakata tu
Sasa kwa nini umesema anaolewa na hajakata mimba? Hawezi akaolewa, lazima kwa jinsi mama alivyo ndivyo binti alivyo. Huyu hawezi akaolewa kama hajakata nini.
tel mère tel fille.
Bwana asifiwe.
Zaidi.
Angalia, mshtaki yupo. Haja kuwa anajifanya fanya, kuna mtu ambaye anasimama yuko kando yako. Yeye anakufuata kwa kila kitu. Yeye anaandikaka. Kwanza kizazi chake hao ni walaaniwa. Aya. Hawa Ni maskini mafukara, kisha utajiri kuja kwao. Hao watu kuna kitu ambacho hawatawahi jenga nyumba ya hata ya matofali ya brick. Kisha wakati umeanza jenga, mara moja ile kesi inasimama katika ulimwengu wa kiroho. Vipi utaingia kwenye nyumba hii? Unajikuta nyumba nyingi zimashantie ziko huko, inafika kulento inabaki hapo, utaona majani imeotea, inafanya diza kenza iko tu hapo ka. Unakuwa unajiuliza au ulianza fondation basi ishaishia pale, inakuwa historia. Wanakunyang'anya pesa, wanasema bana, haiwezekani. Kwao kuna amri, hawatajenga. Kwa nini anajenga? Watafuta oa, wanasema kwao hakuna kuoleka, huyu msichana hawezi akaoleka kwao, lazima awe malaya. Ni kesi imewekwa katika ulimwengu wa kiroho ambao haujui. Ni mshtaki ambayo yupo amesimama juu ya maisha yako. Sasa wakati unalia, unalia kuliko kutembea na wewe uende sasa kwenye hakimu wako aliye ni Kristo atakaye kutetea. Wewe maisha yako ni kulia. Tuna hakimu aliye Kristo, na utakapomjia hamjie kwenye maombi, na utakuja kwenye andiko linalokutetea ya kwamba ulikufa msalabani, ukasema magonjwa hayana tena uwezo, ukayachukua ili nipone. Umeishi katika maisha ya madeni, unasema Baba, ulichukua dhambi zangu ukawekwa juu ya msalaba, ukachukua deni zangu zote ili niishi bila deni. Hata baba yangu alikufa na madeni, mimi sitaishi kwa madeni, kwani umechukua madeni. Hiki ndio kilio utalilia Bwana mchana na usiku, ukijitetea kwenye shahiri.
Amen.
Uko mbele ya parke kunajitetea, na yeye anaongea sema haiwezekani, haiwezekani. Utaona umetoa hata sadaka, useme unavunja vitu haviendi vizuri. Kwenu kuna neno ni mapepo imeandika, wenyewe utafuata hii familia ni hivi na hivi hivi, hawastahili kujenga. Tumepewa mafundisho, nenda utoe sadaka ya kuvunja, unavunja, lakini mambo yanasimama. Hii ni siri, nahitaji uipokee. Soma hili na undani wake, na mimi nahitaji usikose kesho après-midi. Tutaombea hizi kesi. Watu wanazo kwenye maisha, watu wametatizika kwenye maisha. Umeingia katika maprincipe spirituel ya kuvunja, kuteketeza, lakini haujui siri nyingine ambayo sasa inapewa siku ya leo. Kuna namna ya kujitetea mbele ya Bwana kwenye maandiko matakatifu. Si maombi utakayeyaomba, utachukua shahiri na unatetea lile shahiri mbele ya kesi ambayo yule amekushtaki. Alafu una yule atakaye kwa upande wako, hakimu aliye Kristo, atakuwa akimtazama shetani anasema, ehe, neno limesema. Huyu anasema kupitia mimi nilifanya hivi nikamchukulia mzigo. Sasa wewe hauna haki ya kumtesa, ondoka, achana na yeye. Unapewa haki yako. Pewa haki yako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Shairi leo litakutetea. Kuna mahali fulani nilienda nikaombea mtu alikuwa amevamiwa na mapepo. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, pepo ondoka, pepo ondoka, mimi naachilia moto, naachilia moto. Pepo inakata, inasema siko kwa hiyo moto wako. Hiyo ni mambo tuliyaona hivi live. Moto, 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 siondoki, siendi. Kisha mimi naambia shetani, toka, hautanitisha. Aseme nao hautanitisha kwa moto wako. Wewe acha kujivunia moto wako. Kuna wakati zile pepo haziondoki, hazo zinahitaji, imekuja ina vitu ambayo imesimama navyo, ina kesi na wewe, inasema moto wako haupo hapa. Sahihi, tuko kwenye hakimu, mahakama ndio mahali tulipo.
Ujitetee kwa nini mimi niondoke. Hii mambo nimeona live, haiko historia, niliona live hivi. Pepo inasema siondoki kwa moto wako, lakini kwa nini niondoke? Ni jitetee, kwa nini niondoke? Nikikufunza somo hii unielewe, ni kitu naelewa, niliona. Tulikuwa tumepigana, tunakimbizana na pepo imekataa. 15 minutes nakataa. Moto, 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 moto. Siondoki. Mpaka nashangaa jameni. Mwishowe nikaja kuambia, ni neno gani ambao mtaniruhusu mimi niondoke? Mungu akanipatia revelation. Nikaingia sasa katika maandiko matakatifu. Kupitia somo fulani inasema hivi na hivi na hivi. Nikaona hiyo pepo inanyamaza kimya. Nikaleta shairi nyingine la pili, ikanyamaza kimya. Kadiri naendelea, ilikuwa verse karibu 6. Zote nikizisema kwa maneno, nikasikia mtu anaanguka chini, pa! Imeondoka. Acha kujivunia moto moto wako. Kuna wakati pepo imekuja kwenye kesi, ikitafuta ikumalize. Wewe umekuja kwenye moto, umekuja kwenye maombi ya kulia, umekuja kwenye hali ya kuvunja madhabahu. Kumbe ayo nasema hapa hakuna mambo ya kuvunja madhabahu, hakuna mambo ya sadaka, mahali hapa ni kujitetea. Leo tumefunza tu watu, mkuje ndani sadaka, mkuje mvunje. Kuna vitu vingine ambavyo hakuna mambo ya kuvunja. Kuja katika njia vile Roho Bwana amezungumza, anja jitetee. Unapojitetea alafu ndio unatoa sadaka, zinaondoka. Nasema hatuna haki kukaa ndani yetu. Kama Yesu alifika, kama Mungu alifika hatua akamkimbiza shetani akitafuta mwili wa nani? Wa Musa. Palikuwa mahakama yalikuwa makubwa, malaika wa shetani wako upande huu, malaika wa Bwana wako mahali hapo, mpaka Mungu akaja akaingilia kati, akasema, anasema uondoke, hauna haki juu yake, kwani mimi ndiye Mungu, mimi ndiye Mungu niliyempea uwezo, na haujue siku alipotubu ameshatubu, ana haki ya kuja mikononi mwangu, waloondoka. Wakamwachilia. Kwani kuna mtetezi aliyemtetea. Kuna wakati mambo mengine yatakwama, kwani umekosa mtetezi na hauna maneno utakayojitetea unapokuwa katika hali ya parki. Bwana asifiwe. Hii kesi inayo katika ulimwengu ya kiroho, lazima utaenda kwa Mungu akupatie haki yako, na Mungu anaangalia mpaka ushinde kesi yako. Si Mungu akulia Hapa hakuna maombi ya kawaida. Unaingia katika maombi sio ya kawaida, ni kujitetea mahakamani. Mahakamani hakuna mchezo. Watu wanaangalia maneno uliyoongea kama yanafaa. Tuko katika vita. Mahali hapa ni ulimwengu mwingine ambapo na watu wanasimama wanasema hapana, hauwezi fanya jambo fulani. Na wewe utakaotetea kwenye imani. Ni vitu ambavyo unatembea navyo kwenye imani. Uko kwenye rumu yako wakati unajitetea, si muda wa kulala, si muda wa kupiga magoti, hakuna. Na unasimama na Biblia. Uko kwenye maombi yako peke yako, umechukua Biblia, unasema kulingana na neno fulani linasema hivi. Kama ni magonjwa, alichukua magonjwa ili niwe nini? Ili nipone. Alichukua madeni zetu zote ili nisiwe na deni tena. Umekaa kwenye maisha ni madeni. Unajikopa kwa huyu, unalipa huyu tena, unajikopa pesa huko mahali tena, utajikopa mahali ukilipa deni, unasema pana, haiwezekani. Kile nitakachofanya ni kujitetea. Kuna mtu amenishtaki niishi katika madeni. Si maombi, baba, unajua niko na deni, unajua niko na deni, sasa baba naomba unilipie. Hakuna. Tetea, jitetee mbele ya Mungu na Biblia yako unatembea. Baba, ulisema hivi kwenye neno lako, ulisema hivi, ulisema hivi, na mimi nina haki, niko mwana wako, sitaishi maisha ambayo ni ya ufukara, kwani ulisema ulikuja ukajifanya maskini ili niwe tajiri, na mimi sitakuwa maskini, mimi ni tajiri katika jina la Yesu Kristo. Shetani hauna haki kuingia kwenye maisha yangu, mimi ni tajiri. Kuna yule aliyechukua umaskini wangu, sitaishi umaskini.
Shetani anaondoka. Na Yesu anakuja anasema, mimi ni hakimu. Ameongea ukweli. Wewe ondoka, achana na yeye. Umaskini ni wako, lakini ni tajiri. Unapokea utajiri. Sema amen. Hii ni neema upokea asubuhi ya leo. Mungu yuko kwa upande wetu. Sikukuja mahali kuna Mungu na kelele. Najua hakuna. Hakuna kuja na shairi, neno la Mungu. Si maneno taongea ongea kinywani, hapana. Unaleta andiko. Soma kitabu cha Isaya. Isaya 41, 41 verset 21. 41 21. Isaya 41 41 verset 21.
21.
Ndiyo.
Leteni maneno yenu, Baba asema, mutoe hoja zenu zenye nguvu. Mfalme wa Yakobo anasema.
Amina. 22.
2 na 2. Wayatangaze na kutujulisha maneno yatakayokuwa, watuonyeshe maneno ya mbele, ili tupate kuyatia moyoni na kujua mwisho wao, au mtuambie maneno yatakayokuja.
Amina. Anasema haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Maneno ndiyo yanakuja. Uyalete, anaongea. Leteni maneno, asema Bwana. Kwa French sijui pastor unaweza tusomee kwa French. Leteni maneno yenu, asema Bwana. Kuna maneno ambayo lazima utampatia Mungu. Toweni haja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Wayatangaze na kutujulisha yatakayokuwa, watuonyeshe mambo ya zamani. Unanielewa? Kuna vitu ambavyo unajitetea, ni maneno ambayo yako katika maandiko matakatifu unayatetea. Ni mambo gani? Ili tupate kuyatia moyoni, tukajua mwisho wake. Yani kuna vitu unaviongea, si maombi baba unajua, hapana. Kuna maneno unajitetea, kwani kuna kesi katika ulimwengu wa kiroho. Yale maneno ambayo yatakuwa moyoni, tujulisheni yatakayokuwa baadaye, nasi tutakiri ya kuwa ninyi ni miungu. Kuna vitu natangaza, hivi vitu si vyangu, nyinyi ni miungu, nyinyi mapepo, hamuna haki kukaa kwenye maisha yangu. Ni maneno nayaongea mbele ya kiti cha enzi. Uko mahakamani ukitafuta haki yako, kwani maisha yako unapochunguza haki yako umenyimwa. Tusome katika Français, pastor.
41, 22.
21.
21, 22.
41 21, 21 22. Okay, sawa.
Plaidez votre cause, dit l'Éternel. Produisez vos moyens de défense, dit le roi de Jacob.
Amina.
Qu'il les produise et qu'il nous déclare ce qui doit arriver. Quelles sont les prédictions que jadis vous avez faites?
Amen. Yes.
Dites-les pour que nous y prenions garde et que nous en reconnaissions l'accomplissement, ou bien annoncez-nous l'avenir.
Amina.
Amen.
Anasema fanya defense. Waweza kuwa kuna kesi katika familia yako, watu wanakufa mapema. Watu wanapokuwa miaka 55 tayari. Babu alikufa miaka 55 na baba fulani alikufa 55. Wengi anapokuwa 50 tayari unasikia kama ilikuwa ni magonjwa tayari. Wewe utasimama mbele ya Mungu. Namwambia kwa jinsi Kristo alivyo, anavyoishi, mimi nakataa kifo yako. Sasa hakuna uwezo, hauna mamlaka ya kukata maisha yangu, kwani kuna yule aliyenipea maisha, nilimwamini, akasema nina uzima wa nini? Wa milele. Mimi sitakufa mbele Kwani ndani yangu kuna umilele, hamuna uwezo kukata maisha yangu. Ni maneno unayoongea yaliyo moyoni inayolingana na neno. Pepo itakuuliza sasa, leta shahiri gani? Mimi nakueleza ile siku nilipofanya hiyo deliverance nikaenda nimepata somo moja ambayo nikasema lazima nipewe watumishi wa Mungu. Inasema, unasema hivi, andiko gani? Inauliza andiko. Kuna mapepo ziko aina tofauti ambao zatembea na kesi. Ziko mahakamani. Huwezi kuikemea iondoke mpaka ujitetee. Na naye kusaidia hapo ni Yesu Kristo aliye hakimu wetu. Hatuna uwezo kujitetea mbele ya adui. Yesu ndiye anaingilia kati, anasema shetani hauna haki, nimeshachukua vyote, nimeshalipa deni yake. Na unajikuta umekuwa huru, umefunguliwa. Leo waishi katika maisha ya madeni. Baba amewalea kwenye madeni. Maisha yake yote ni ya madeni. Wanasema kwa gisi baba alivyo ndivyo mwana ali. Unapoacha maisha yako tayari na wewe ni madeni. Au mama alikulea, alikuwa malaya, alikuwa naenda na wanaume huku na huku, ukalishwa chakula cha umalaya, ukasoma kwa pesa za umalaya, ukafika hatua kwa mtu mzima kwenye pesa za uzinifu. Shetani anasema wewe hauna haki ya kuishi maisha ya utakatifu, kwani kuna kesi. Yale uliolelewa yalikuwa ni ya dhambi, na wewe lazima haya maisha ni yako. Huyo mtoto asipojitetea mbele ya Mungu atatembea maisha yale yale ya laana. Bwana asifiwe. Ayubu 1 mstari wa 7 hadi 9. Shetani kazi yake ni kututafuta atuangamize, ni kututafuta tu kwenye kesi. Yeye akujake kwama kwako kama hakuna jambo. Utaona hapa kuna lugha ambayo Mungu anazungumza pamoja na nani? Wako na shetani. Mungu akamwambia, je, umemwona Ayubu? Kuna maneno aliongelewa hapo, tusome hapo.
Ayubu
Ayubu 1 mstari wa 7.
7 ya Ayubu iko inasema hivi:
Kisha utakamata 9.
Bwana akamwambia Shetani, unatoka wapi?
Yes.
Shetani akajibu Bwana akasema, ninatoka katika kuzunguka zunguka duniani na kutembea huku huku na huku ndani yake.
Ndiyo.
9.
Yes.
Shetani akajibu Bwana akasema. Shetani akajibu Bwana akasema, Yobu anaogopa Mungu. Oui.
Soma vizuri.
Oh.
9, soma vizuri.
9. Shetani akajibu Bwana akasema, Yobu anaogopa Mungu bure.
Mungu. Unaona anatafuta mara moja kesi. Wako kwenye masemi wanaongea vizuri. Je, umetoka wapi? Niko natembea tembea tu duniani tu. Je, umemwona Yobu? Mara moja anaanza kesi, anatafuta mashtaka. Je, anamwogopa Mungu bure? Na Mungu anamsikiliza. Soma 10.
10 nasema hivi: wewe hukumzunguka yeye na nyumba yake na vyote alivyo navyo kwa boma pande zote.
Nini kesi?
Umebariki kazi za mikono yake na mali yake imeongezeka nchini.
Achia hapo. Yaani shetani anakuja kumwambia Mungu ule anakutolea tu kwa hofu. Si ni kesi? Na Mungu anamwambia, yaani kuna kesi inamaanisha ananitoleaka tu ni woga. Kisha akamwambia, okay, mimi naachilia umguse. Gusa vitu vyake. Lakini usiguse nini? Roho yake. Acha nikueleze.
Wewe umetaka unatulia tulia, lakini shetani anakuwa unatafuta kutoka problem. Ni kama serikali nyingi unachokutaka. Watu ambao wanavaa hii, si mnawajua? Wanavaa zile pete. Waweza ukapita tu, ukipita tu kando yake atatafuta tu kisikini kwale, mara moja mambo inainuka, inaonekana wewe ni rebel, wewe ndio unaangalia. Jamani, hapa nimekosea tu tena, inaenda onekana mimi nimekuwa rebel namna gani? Shetani hivi ndio alivyo. Yeye anainua kesi mbele yako na mbele ya Mungu, anatafuta mpaka akumalize. Kila siku nasema mimi ni mwenye haki, mimi najua Mungu yuko pamoja na mimi. Anasema haki ya wapi? Kwanza si ulitoka mimba. Ndio unajikuta kuna wakati unaomba yale ulifanyaka kitambo, umeshaokoka uko pastor, kisha unajikuta kama msichana mmoja kanakuja, huyu ana deni yangu. Nini deni gani? Alinikulaka bure hakunilipaka. Vitu imeshapita miaka, nenda miaka rudi. Lakini sasa wanakuja kuinua mahakamani sasa. Tena tafanya chini juu watu wasikie. Kuna historia moja pale Kenya. Pastor alikuwa ameshazaa na msichana fulani, mahali fulani. Sasa kila mtu akaenda kivyake. Kumbe msichana ana nini? Ni mjamzito. Huyo mama akasikia kwamba huyo mume wake aliyezaa na yeye amekuwa pastor. Aha. Shetani anafanyaka chini juu. Dosie zote za kale ambazo zilifanyaka anazikusanya, anazitafuta muda ambao mtaenda mahakamani. Tena watu lazima wasikie. Waangushe cheo chako cha upasta. Nani anajifanyaka? Fanya angalisho. Huyo mama akaja na mtoto, akaja kanisani. Si baba ndiye reverend. Baba alipoona tu sura ya ule mwanamke, sema shetani anafanyaka juu akukumbushe yale yeye afanye. Kashtuka hivi. Basi tena mama akatoka, wanampea kiti huko nyuma, yeye anatafuta kiti cha mbele hapa. Ni kesi iko kwenye ulimwengu ya kiroho, hujawahi maliza hiyo kesi, na hiyo kesi inakutafuta mpaka mwende mahakamani. Tena mahakamani ya kwake mtu mmoja, mahakamani ni watu wengi. Basi huyo mama anakuwa anaangalia hivi pastor. Pastor macho yake na ulimi wake unaanza fanya nini? Unabadilika. Fanya angalisho. Watumishi wanaosimama mahali hapo. Kama ulifanyaka herera na mwanamke mahali fulani, ukimwona hautatoa tena ujumbe vizuri. Kuna kesi mara moja imewekwa. Ni kwa bahati nzuri ameondoka, unajikuta oh, hiki imepita hivi. Sasa yeye na mtoto hajawahi mpea hata shilingi moja, hata karo. Hajawahi mlipia hata dola moja kwenye shule. Basi babi kuna hubiri, kuna hubiri. Anaona mama anatafuta, anasema anafanya hivi mdole. We. Anasema tu kwenye ibada. Wakati shetani anatafuta akuweke kwenye ukuta ili muingie mahakamani, yeye hajali muda. Hajali hapa kuna watu wanaokuheshimu, yeye anakuja akumalize. Mpaka pastor akashuka aende aongee na yeye, akamwambia kuna nini? Akasema mimi nakuja nakuletea mtoto wako. Akamwambia ngoja kidogo. Akasema unajua haujawahi mlipia hata nini? Karo za shule. Uniambie hapa mkutano mkubwa. Mimi nakuja chukua pesa. Aseme ngoja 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 mimi nakupea. Pastor anatoka mahali alipo, anaenda ambia sasa wale wadiakoni waliokusanya pesa. Akasema pesa zote mzikusanye pamoja, mtazipea huyu mama. Kisha anakuja mwambia sema baba, wameandaa zile pesa, ungoe utaenda. Aseme ngoja, mnipatie ile pesa naondoka. Yeye haiko kwa mkutano wenu, ni mahakama yako mbele ya watu, lazima watu wajue. Mama wanampeleka huko ndani, Na wanampea mara moja ile furushi, hawaja hesabu ni ngapi, ili baba kwanza awe huru. Mama anaondoka. Sasa wewe kama mshirika, si ni maswali ni mengi, kuna nini? Baba yanafundisha, lakini kuna mambo yanapita yanaendelea mpaka mama anatoka amepelekwa mahali fulani na anakuta ameondoka. Kuna nini? Na shetani ni kerevu sana, mpaka uingie mahakamani watu wasikie. Anapofika nje amepeta, umenipea pesa. Huyu mtoto lazima ale na nitakuja tena. Unazazana mtu na unamwachilia watu wana kuna mambo ya kuzaa. Inamaanisha pasta naye ana mpango wa nini? Wa kando. Ni mambo ilitendeka kitambo, lakini inasema sasa ni ya leo. Baba, kuna kesi zimesimama katika ulimwengu ya roho ambazo zinakusubiri. Usipojitetea na kumaliza zile kesi, kuna siku utalipa. Hata mbele ya mke wako, hata mbele ya watoto wako. Hiyo kesi itakujaka. Umujie Bwana kama hakimu kitafuta haki yako. Somo hili ni ndefu, usikose kesho mchana. Na tutakapomaliza somo hili, kuna watu wana makesi. Wewe una kesi na fulani ana kesi. Wewe mwenyewe unajua kesi yako. Tutakuja mbele ya Bwana, tutajitetea. Tutajitetea mbele ya Bwana. Na watumishi wa Bwana watawaombea ili kesi zenu zifutwe na mupewe haki yenu, na mtaona Mungu akitenda na maisha yako yatabadilika. Somo hili lina urefu wake na una undani wake. Huyu ni Ayubu, hana problem na mtu, lakini unamwinulia kesi, anakutoliaka tu bure. Utamwona mtu anakuja anasalimia pasta, akifika mahali kuna pasta ananyenyekea, Bwana Yesu asifiwe pasta. Unasema ule mwanamke, ile hali ya kunyenyekea tu hivi, kuna mambo ambayo inaendelea. Mpaka mume wake atafika sio aseme wewe ni mke wa pasta. Hii ni kesi ambazo zinatafuta katika ulimwengu wa kiroho mpaka zikukatishe tamaa na hutakuja tena. Sasa katika dunia hii hakuna mtu ambaye hana kesi. Shetani yeye hata ulifanyaka dhambi kitambo, yeye anasemaka hata ulifanyaka hivi, haujawahi tubu, hauna haki. Kwani neno la Mungu linasema hivi, atakuja na wewe kwenye neno. Ulipovunja neno, nasema mimi nitasimama. Yeremia 50 mstari wa 7 anasema watu hawa hawana haki, walivunja iliyo tegemeo lao. Anasema mimi sina hatia, lazima niwatafunye, niwameze. Wao wenyewe walitenda dhambi juu ya Mungu wao aliye kao la haki, tegemeo la baba zao walilivunja. Sasa mimi nina haki ya kuingia kwenye maisha yao. Kama waweza kuwa umeshaokoka lakini haujawahi vunja na kumaliza kesi na huyu master huyu, mimi naomba kesho ukuje ujitetee mbele ya madhabahu ya Mungu, uvunje zile kesi na upate neema katika jina la Yesu. Acha Mungu aonekane siku ya leo. Kuna mashairi mengi ambayo nitawapea kesho ambayo yatakusaidia. Usikose. Mungu akubariki.